Halo, tumsifu Yesu Kristo, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao wameendelea kufuatilia chaneli yangu ya Sabina Luyego. Mungu azidi kuwabariki sana. Kwa kweli mnaendelea kunitia moyo kwa sababu naendelea kupata nguvu kwamba hii kitu inaendelea kuwabariki watu. Kwa hiyo japo chaneli hii hainilipi chochote kwa minsi ya pesa ya moja kwa moja, lakini ninajua kupitia nyinyi mnavyobarikiwa na mimi Mungu anafanya jambo katika maisha yangu. Basi napenda kushukuru pia kwa wale ambao wanaendelea kufunguliwa, wanaendelea kubarikiwa na wananipigia simu kupata ushauri zaidi kwa namna ambavyo anatakiwa kufanya kwenye hili zoezi zima la kutafuta mwenza kutoka kwa Bwana. Basi naomba kwenye video ya leo niendelee na topiki mbalimbali. Na leo kitu kikubwa ambacho natamani kuzungumzia kwenye mada ya leo ni umuhimu wa kuanza na Roho Mtakatifu kila siku asubuhi, kumuomba Roho Mtakatifu, yani kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa wale ambao wanatoka kwenye makanisa ya kilokole, sasa naweza kanielewa zaidi, na wale Wakatoliki wenzangu. Unaweza usitumie sala ndefu sana, lakini najua cha kwanza ni kushukuru Mungu asubuhi ile umeamka salama, kuomba rehema kwa Mungu means toba, lakini cha tatu kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu kila siku, usisahau. Kwa nini tunasema kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu? Kama utafuatilia vizuri kwenye clip zangu nilizopita, nilisema kwamba ili kumjua mume mwema ni Mungu Roho Mtakatifu akuongoze. Sasa Mungu Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza kama huna mahusiano naye, huna ushirika naye. Anaweza akaongea usimuelewe. Na kama huna ushirika naye ni ngumu sana hata kukusaidia. Yaani sawa na kutafuta usaidizi kwa mtu ambaye hujawahi kuwa hata na mahusiano naye, inakuwa kuna uzito fulani. Lakini kama una mazoea kumuomba Roho Mtakatifu kila siku, unapoamka asubuhi unatembea naye, unaomba Roho Mtakatifu twende wote, anza siku na mimi na umalize na mimi, Roho Mtakatifu atakusaidia. Lakini pili, kwa nini tunaomba nguvu za Roho Mtakatifu? Kama tunavyojua sisi ni wanadamu, ni wadhaifu, na wale ambao tunapewa sio wakamilifu kama malaika. Kwa hiyo unapoomba nguvu ya Roho Mtakatifu, kuna namna ambavyo Mungu Roho Mtakatifu atakusaidia, mtaishi kwa namna ambavyo Mungu atawaongoza na maisha yenu yatakuwa ya baraka kufikia kwenye hatua ya ndoa. Kwa namna gani naongea hivyo? Unapopata msaidizi wa kufanana nawe, anakuwa binadamu wa kawaida. Lakini binadamu huyo anakuwa na mapungufu ambayo wewe ndo una nguvu ya kuweza kuficha mapungufu yake. Ngoja niwatolee mfano mmoja. Kuna dada mmoja ni rafiki yangu tu. Alikuwa anatafuta mume na huyo mwanaume akaja akampatia ujauzito kabla hajaingia kwenye ndoa. Lakini Mungu alinionyesha kwamba yule ni mume ambaye Mungu Mungu amepanga awe mume wake. Nikamwambia ila unahitaji kuomba sana. Akanisikiliza, lakini cha ajabu ule uchumba ulikufa. Kwa nini ulikufa? Alienda kwa mchumba wake, mchumba wake yule hawezi kuvaa, yani hapendi kuvaa, kupendeza. Kilichotokea, akachukua nguo zake, akawa anamwambia kwamba ununue nguo. Yule mwanaume akawa hataki kununua nguo. Na kama unavyojua wanaume wengi hawapendi kwenye swala la kuvaa, hawalipendelei sana. Kwa hiyo yule dada aliona kwamba akichukua nguo zake akizichoma itamsaidia yule mwanaume aweze kununua nguo nyingine. Lakini ile kuchoma zile nguo ndo ikafanya kuharibu mahusiano yao kabisa. Na yule kaka nilikuwa nikijaribu kuongea naye, alikuwa anasema sasa kama mtu sijamuoa amekuwa na hasira kiasi hiki, anachukua maamuzi ya kiasi hiki, nikimuoa itakuwaje? Umeona? Sasa baadaye yule dada alifanikiwa kunitembelea nyumbani kwangu, akakuta nimenunua vitu, mume wangu alikuwa amesafiri, nimenunua mashati, nimenunua suruali, nimenunua viatu. Akauliza, hivi ni vya nani? Nikamwambia hivi ni vya mume wangu. Akasema ndo unamnunulia wewe? Nikamwambia yeye huwa hapendi kuvaa na wala hata ukimwambia anunue nguo hawezi kununua. Kwa hiyo mimi nilishajitoa kwamba ninamnunulia nguo kwa sababu nataka apendeze. Sasa nini ninachotaka kusema hapo?
Kukosa maarifa ya Roho Mtakatifu kupitia huyu dada ilifanya avunje uchumba na mtu ambaye ni mume wake, Mungu amemkusudia awe mume wake. Umenielewa? Kwa hiyo pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu unaweza ukajikuta umevunja uchumba na mtu ambaye ni Mungu amekuandikia uwe naye. Ni Mungu amekuandikia uwe naye. Lakini kwa kukosa msaada wa Roho Mtakatifu unaweza ukajichukulia maamuzi kibinadamu, na kama unavyojua sisi ni binadamu wa kawaida kabisa. Ukajichukulia maamuzi ya kibinadamu, ukaharibu mahusiano na mtu ambaye Mungu amekusudia awe mume wako au awe mke wako. Kwa hiyo kwenye picha hiyo unaona kabisa light kama kungekuwa na mazoea ya kumshirikisha Mungu Roho Mtakatifu, yasingefikia hayo mahusiano kwenye hatua hiyo. Yasingefikia kwenye mahusiano nani hatua ya kuvunjika, kwa sababu Mungu Roho Mtakatifu angeweza kumpa maarifa. Nakumbuka hata mimi kwenye hiyo kesi ilikuwa inataka kunikuta. Mume wangu nilikuwa kipindi hicho ni mchumba, namwambia mbona unavaa hivi? Unaendaje ofisini na nguo hizi? Akamwambia kwani nguo nini? Yaani ni hana obio ya nguo kabisa ya kuvaa. Kwa hiyo nikawa najaribu kununua mwenyewe taratibu, umeona? Nikimpa naona kama vile nimetumia gharama kubwa sana. Yaani umenunua wewe unampatia, lakini naona kama umetumia gharama kubwa sana bado afurahii. Kwa hiyo unaona, lakini kwa msaada wa Mungu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, aliendelea kunielewa na sasa hivi ni mimi ndo mnunuzi wake wa nguo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu Roho Mtakatifu ananiongoza. Kwa hiyo kumuomba Mungu Roho Mtakatifu ni muhimu sana. Ni muhimu sana, atakusaidia kwenye vitu vingi, vitakusaidia kwenye hayo mahusiano. Lakini pia kwa nini tuombe nguvu ya Roho Mtakatifu asubuhi? Yaani unapoanza tu siku. Kuna watu nilifanikiwa kuongea nao, watu tofauti tofauti katika jamii zetu. Unakuta kuna mtu wakati anaendelea kuomba, kwa sababu yeye ni binadamu sio Mungu, anajikuta saa nyingine amekutana na mtu ambaye sio mpango wa Mungu. Sasa ukikutana na mtu ambaye sio mpango wa Mungu, ni lazima Mungu auvunje uchumba. Sasa kwenye kuvunja uchumba kuna maumivu. Kuna maumivu makali. Sasa pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu unaweza ukajikuta umeanguka kabisa. Aidha umeanguka kiroho, au umepoteza imani kabisa juu ya Mungu, au unaweza ukachukua maamuzi ya kuamua sasa kuingia kwenye mahusiano mengine tu haraka haraka, ili labda umkomeshe yule mlioachana naye bila kujua kusudi la Mungu kwamba amekutoa kwenye yale mahusiano ili yule Mungu afanyaje atukuzwe, ili akupatie yule aliyekuwa wake. Kwa unapoomba nguvu za Roho Mtakatifu, Mungu atakusaidia. Kuna siku nilipata faraja sana. Kuna mtu alipiga simu akasema, yani nilifungua clip yako nikiwa nimevunjika moyo sana, nilikuwa na wachumba, yani uchumba unavunjika vunjika, yani haufiki kwenye malengo. Kwa hiyo nilikuwa nimevunjika moyo sana, lakini kupitia klipu zako nikawa nimepata faraja na nimepata nguvu ya kuanza upya. Kwa nini? Ipo nguvu ambayo imemsaidia, imeona moyo uliokata tamaa, imeona moyo uliochoka kabisa. Kwa Roho Mtakatifu kama tunavyojua kazi zake ni kufariji, kutuongoza, kutusaidia. Kwa hiyo unapoanza naye, huyu alipata neema ya Mungu, lakini kwa wewe unayejua ni bora ukaanza naye toka asubuhi, kwa sababu unaweza ukajikuta pasipo nguvu zake ukamjibu mtu vibaya au ukamjibu mwenza wako vibaya, ile ikakuchukua ikakugharimu kwenye mahusiano. Lakini sababu nyingine kwa nini tuombe nguvu za Roho Mtakatifu, kama nilivyowahi kusema, ni shetani katika kitu ambacho hawezi kukiruhusu kwa urahisi ni kuruhusu mtu aoe au aolewe na mtu ambaye ni mpango wa Mungu, ni kusudi la Mungu. Yaani shetani vita yake ni kali kwenye hilo kusudi kupita maelezo. Niliwahi kuwatolea ushuhuda kwamba mimi nilipanga kwenda kumkataa mume wangu kanisani siku ya harusi. Hebu fikiria. Yaani huku kote mama aligoma, bado wakapokea mahari, tukaenda, lakini bado siku ya harusi alivyonijibu tu kidogo kwa ukali. Nikasema hapo mama alinikataza nisiolewe na Wakuria ni wakali. Ona anaanza kunijibu hivi leo hata hatujafunga ndoa ndo tunaenda kufunga ndoa. Nitaenda kumkataa kanisani. Umeona mbinu za ibilisi? Kwa hiyo pasipo nguvu za Roho Mtakatifu, yani unaweza ukashangaa yani watoto wa mtaani wanasema unapishana na gari ya mshahara.
Yaani unaacha mahusiano ambayo ni ya mpango wa Mungu na unaenda kwenye mahusiano ambayo sio mpango wa Mungu, na wewe ukahisi uko sahihi. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko pale kukusaidia. Haujamruhusu akusaidie, haujamruhusu uende naye. Kwa hiyo ni muhimu sana kuomba nguvu za Roho Mtakatifu. Ni muhimu sana tena na zaidi ya sana, ili Mungu wetu akatukuzwe kwenye ndoa zetu, Mungu wetu akatukuzwe kwenye mahusiano yetu. Ninawapenda katika Kristo. Mbarikiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo.